Ni asubuhi na mapema, huyu mrembo anaitwa Oprah, yuko na mwanaye anaitwa Mena. Leo ni siku ya wakina baba duniani. Oprah akampa zawadi Mena ampelekee baba yake, alikuwa bado yuko chumbani kalala. Mena alipofika chumbani akamwamsha Mdingi, lakini Mdingi haamki. Mena ikabidi apige ukunga kumwita mamake. Oprah amefika hapa anamwamsha mume wake, lakini mume wake haamki. Alipagawa kwelikweli. Akamuita kwanza mfanyakazi amtoe Mena nje kwa sababu atachanganyikiwa zaidi. Akampigia daktari akamwambia, namuamsha mume wangu amki. Basi ikabidi ampeleke hospitali. Tunakuja kuoneshwa ni baada ya miaka miwili mume wake Oprah siku ile alifariki bwana kwa heart attack. Sasa tangu mume wake Oprah fariki ambaye ni babake Mena, Mena bwana aligoma kuongea. Ni miaka miwili sasa imepita, Mena haongei. Yaani amekuwa bubu, haongei, anaongea kwa kuandika kwenye daftari. Sasa wana therapist hapa ambaye anawasaidia, lakini imekuwa ni ngumu sana. Mena haongei. Yaani kitu ambacho mamake kiukweli kinamchanganya kweli kweli. Baadaye Oprah yuko nyumbani, yuko na wifi yake hapa. Huyu ni dada yake na aliyekuwa mume wake Oprah aliyefariki. Sasa wakiwa hapa, Mena bwana anarudi kutoka shule analia kweli kweli. Wakajiuliza kapatwa na nini huyo? Lakini sasa ongei ndo tatizo. Sasa baadaye Oprah bwana kwenye begi la Mena akakuta kuna kijiujumbe kaandikiwa na wanafunzi wenzake kwamba toto mpumbavu wewe, bubu, alafu una akili. Sasa ikabidi ampigie mwalimu kumweleza hilo swala kwamba kutokana na hali ya Mena hatakiwi kukutana na vitu kama hivyo kwa sababu vitamuumiza zaidi. Basi mwalimu akamwahidi kuwa atalifuatilia na haitajirudia tena. Usiku Mena huko hapa anapata chakula, Oprah bwana akawa amekuja hapa, kamuuliza vipi, mbona chakula huli? Mena kimya. Oprah bwana alifoka kwelikweli. Ongea! Hata mimi pia nimepoteza mume wangu. Unadhani ni wewe tu umepoteza babako? Hata mimi naumia pia, nimepoteza mume wangu. Ongea! Oprah ana hasira kwelikweli ese. Akawa amemfukuza Mena pale. Mena bwana akaingia chumbani analia kwelikweli. Oprah bwana akamfuata akamwomba msamaha mwanae. Binti yake bwana akamsamehe mama yake akamkumbatia pale, lakini haongei. Kesho yake wakaenda supermarket. Sasa Mena alikuwa anataka biskuti, so akawa amefuata upande wa pili. Akakutana na huyu mwamba alikuwa ameshikilia chupa sijui ya champagne, akawa ameigonga kwa bahati mbaya ikaanguka chini. Jamaa alifoka kweli kweli. Kamwambia hata uombe msamaha umeganda tu hapo. Oprah bwana akawa amekuja hapa akamuomba mchizi msamaha, lakini jamaa hataki, anataka kale katoto ndo kaombe msamaha. Oprah akasema haongei huyu, kisha akaondoka pale. Jamaa alijilaumu kweli, kumbe haongei bwana. Du. Sasa baada ya Oprah na mwanae kuondoka pale, mfanyakazi wa supermarket akamfuata mchizi akamwambia kuwa yule mwanamke uliyekuwa unaongea naye pale unamfahamu? Amesahau pochi yake hapa. Jamaa akasema simfahamu, lakini kwenye hiyo pochi tunaweza tukapata leseni yake tukajua anapoishi. Kweli bwana, jamaa kuangalia kwenye pochi akakuta leseni ya Oprah. So akawa amejua anapoishi na kila kitu. Oprah amefika nyumbani anajikagua, haoni pochi yake. Da, kajiuliza ameidondoshia wapi? Muda si mrefu mlango unagongwa, kufungua ni yule mchizi waliokutana supermarket. Kamuuliza vipi? Umekuja tena kuendelea kugombana au? Jamaa akasema hapana, nimekuletea pochi yako hii hapa umeisahau. Nimeangalia leseni yako nikajua unapoishi na kila kitu. Oprah akamshukuru sana mchizi kwa msaada wake na nini. Jamaa akasema hakuna shida, kisha akaondoka pale. Zikapita kama siku mbili tatu. Sasa Oprah akiwa hapa na wifi yake, Oprah bwana akamsimulia wifi yake kuhusiana na yule mchizi wa supermarket. Jamaa kumbe bwana kuanzia siku ile anapiga simu kweli kweli kwa Oprah kwa sababu alipata pia namba kwenye leseni yake. Sasa Oprah anaona jamaa amekuwa msumbufu, lakini wifi yake akamwambia Oprah kwamba unaonaje Oprah kama ukiingia kwenye mahusiano ndugu yangu, kwa sababu ni miaka miwili sasa tunaelekea watatu tangu brother wangu afariki, huwezi ukaendelea kukaa single, wewe bado ni binti mdogo, kuwa na mahusiano upate mtu akukutekea. Lakini Oprah akakataa kata kata, akasema bado haujafika muda sahihi wa yeye kuingia kwenye mahusiano. Sasa siku moja tena Oprah akaenda supermarket akakutana tena na mchizi. Oprah akashtuka akasema, haiwezekani wewe bwana, kila mimi nikiwa nakuja hapa tunakutana, why unanifuatilia eh? Jamaa akasema hapana, hii ni open supermarket, kila mmoja anakuja hapa kwa wakati wake kushopo, kwa hivyo kukutana mimi na wewe ni jambo la kawaida, sikufuatilii wala nini. Jamaa akajitambulisha kwa mrembo kuwa anaitwa Kenneth, lakini Oprah yeye akagoma kumwambia mchizi jina lake. Oprah bwana akawa ameondoka pale. Sasa wakiwa pale wana shop, jamaa bwana akaenda kuchukua ice cream. Oprah kumbe naye alikuwa anaitaka ile ile ice cream na imebaki moja tu. Sasa Oprah ikabidi amuombe mchizi kuwa hiyo ice cream ni ice cream pendwa sana kwa mtoto wangu, unaonaje kama ukiniachia kwa ajili ya mtoto? Jamaa akasema hakuna shida, akampa ile ice cream. Baadaye bwana mchizi ametoka nje anamkuta Oprah yuko kwenye gari anakula ile ice cream. Akamwambia hiyo ice cream ulisema ni ya mtoto wako? Oprah aliona aibu kweli kweli. Kumbe bwana zilikuwa ni janja janja tu, ice cream alikuwa anaitaka yeye. Kesho yake Oprah akiwa hapa nyumbani na wifi yake, kuna mzigo anatumiwa. Kuangalia ni ice cream imetoka kwa Kenneth. Wifi akauliza vipi hii? Oprah bwana anacheka cheka tu, akamwambia ni long story, nitakusimulia.
Baadaye Oprah akiwa hapa anakula ile ice cream aliyotumiwa na Kenneth, ikabidi bwana ampigie simu kumshukuru. Jamaa akasema hakuna shida. Baadaye usiku Oprah na Kenneth wanachati. Sasa Kenneth akamuuliza Oprah kwamba hujalala mpaka muda huu vipi? Oprah akasema nilikuwa na kikao cha kikazi. Jamaa akauliza unafanya kazi gani? Oprah akasema mimi ni mchawi. Jamaa akasema hata mimi ni mchawi pia. Kumbe bwana tumekutana wote wachawi. Basi ni utani tu ukawa unaendelea pale kwenye chatting. Ndio hivyo mazoea kati yao yakawa yanaendelea kujengeka taratibu. Siku moja Oprah bwana akawa ameitwa na huyu tajiri. Oprah bwana anafanya kazi ya kufanya decoration kwenye majumba. Sasa huyu tajiri bwana ana apartment zake ambazo anahitaji kufanyiwa decoration, kwa hivyo akawa ameelekezwa kwa Oprah kwamba ndo anafanya kazi vizuri. Sasa huyu jamaa waga na bar na amemuita Oprah hapa kwenye baa yake ili waje kuzungumza hiyo biashara. Wakiwa hapa Kenneth bwana sasa amekuja hapa. Kumbe bwana Kenneth anafahamiana na huyu tajiri. Oprah alishangaa kweli kweli kumuona Kenneth pale. Yaani kila sehemu anakutana na Kenneth. Tajiri bwana akasalimiana na Kenneth pale, kisha tajiri akaondoka pale. Wakabaki Kenneth na Oprah. Kenneth akamwomba Oprah kwamba wapata hata kinywaji. Oprah akakubali. Basi wakapata pale kinywaji na nini. Kenneth akamwambia kwamba kuna pool table pale pia, kama unaweza twende tukacheze cheze kidogo. Oprah akakubali. Sasa Oprah bwana hajui kucheza pool table, mchizi bwana akawa anamfundisha pale, shikashika na nini, anamwelekeza namna ya kupiga pale mpira, safi kabisa. Basi ikafika muda wa kuondoka, Oprah akamwaga mchizi kuwa nashukuru tume have good time, naondoka. Jamaa akasema vipi, tutapata tena muda wa mimi na wewe kutoka date kama hii? Oprah akasema hii haikuwa date, tumekutana tu kwa bahati mbaya, kwa hivyo hilo wazo litoe kabisa akilini mwako. Kisha akaondoka pale. Da, Oprah anamkazia kweli kweli mchizi aisee. Lakini tangu siku ile mawasiliano ya Kenneth na Oprah yakawa ni makubwa sana, muda wote wanazungumza kwenye simu, jamaa anamtumia mazawadi kibao Oprah na nini. Basi bwana, baada ya muda fulani tunakuja kuoneshwa tayari Oprah bwana kashajaa mkenge kwa Kenneth na sasa ni wapenzi rasmi. Siku moja Oprah ameingia hapa nyumbani akakuta vitu viko shagara bagala pale chini, madaftari yamezagaa kama yote. Sasa akachukua ki notebook hiki cha mtoto wake Mena na kukuta maandika pale ujumbe mzito kwelikweli kuhusiana na jinsi ambavyo alikuwa akiishi kipindi enzi za uhai wa babake. Kulikuwa na Christmas moja hivi ambayo walienjoy kweli kweli pamoja na nini. Sasa Mena anasema anamisi kweli kweli moment kama hizo, na anasema siku moja watakutana na babake juu mbinguni kula alipo na watasherehekea Christmas tena pamoja. Aise, ule ujumbe Oprah ulimliza kweli kweli. Usiku ule Oprah akawa amempigia Kenneth ili angalau hata apate tu mtu wa kuzungumza naye. Kenneth bwana ikabidi aje hapa kwa Oprah kwa sababu Oprah alikuwa anazungumza huku akiwa analia sana. Chizi bwana akamliwaza pale mtoto wa kike na nini, safi kabisa. Siku moja Oprah akamwambia mwanae Mena kuwa nimepata rafiki yangu mpya, anahitaji nikukutanishe naye. Mena akamwandikia mama yake kwenye kidaftari chake kuwa huyu rafiki yako mpya ndo anayekufanya una smile sana siku hizi. Oprah alicheka kweli kweli. Basi bwana, kesho yake Oprah na mwanae Mena wakawa wamekwenda kwa Kenneth. Kenneth bwana alikuwa amewaandalia hapa chakula na nini safi kabisa. Mena akawa ameuliza restroom iko wapi? Akawa ameonyeshwa akaenda huko. Sasa alipowaacha tu Kenneth bwana na Oprah si wakaanza kukisi pale. Mena bwana amerudi akakuta Kenneth na Oprah wanakisi. Akawaangalia kwa hasira kweli kweli, alafu akajifanya kama hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea mpaka muda wa kuondoka. Mena kamaindi hatari, kisa tu amemwona mamake akiwa na kisa na Kenneth. Sasa mama hapa anamwambia kuwa amwage Kenneth, wao wanaondoka. Mena hataki, kwa ameondoka mle ndani. Siku moja Kenneth akaenda kwa Oprah. Mena amerudi kutoka shule. Kenneth akampa kijidaftari akamwambia kuwa najua unapenda kuandika, so nimekuletea hapa zawadi. Mena akachukua kisha akaondoka pale. Yani bado kamaindi jamaa tangu siku ile amuona na kisi na mama yake. Mchizi bwana akawa katike pale nyumbani kwa Oprah. Mdogo mdogo bwana Mena akaanza kumpenda mchizi, wanacheka sivyo, wanafurahi, wanaangalia TV kwa pamoja, safi kabisa. Sasa siku hii wameangalia TV, wamecheza michezo mingi. Sasa muda umeenda, Mena akapitwa na usingizi. Mchizi bwana ukafika muda wa kuondoka. Sasa Oprah akawa anamwamsha Mena kuwa aende chumbani kwake akalale. Jamaa akasema kwa nini usimbebe ukampeleka chumbani? Oprah akasema huyu mtoto ni mzito kweli kweli. Jamaa akasema hakuna shida, basi akambeba Mena pale akampeleka chumbani kwake. Mena akiwa pale kitandani, mamake huko anamfunika funika shuka. Mena bwana sasa kuongea kwa mara ya kwanza kwamba usiku mwema mama. Oprah alishtuka kweli kweli. Akasema Mena umeongea? Mena yuko kimya. Unajua kuamini, akatoka nje anashukuru, anafurahi, anamshukuru Mungu kwamba mwanae bwana akaongea kwa mara ya kwanza tangu babake afariki miaka 3 iliyopita.
Kwa ile furaha Oprah aliyoipata akamkisi kweli kweli pale mchizi, akaenda akampa penzi zito. Kenneth bwana akalala pale pale kwa Oprah kwenda hata nyumbani. Kumekucha asubuhi, Oprah kaamka na furaha kweli kweli. Mwanaye aliongea usiku, basi akawa ameenda kwa Mena, akamkuta Mena huko hapa. Anamsemesha Mena bwana tena kawa bubu. Anaongea kwa ishara, hamjibu mama yake. Mama akajaribu kila mbinu mwanaye aongee, lakini wapi. Mena anamjibu mama yake kwa kuandika kwenye daftari. Oprah ikabidi aende kwa therapist, akamwambia amemsikia kabisa usiku mwanaye akiongea. Kumekucha asubuhi aongei. Therapist akamwambia labda alikuwa ni mawazo tu, endelea kumpa muda mwanao, ipo siku ataongea. Oprah akazidi kuchanganyikiwa zaidi. Basi bwana, siku moja Oprah amepata dili kwenye kazi yake na akawa ameambiwa kuwa atume video ili waweze kuona jinsi ambavyo anafanya kazi. Basi akamwambia Kenneth kuwa amtafutie photographer ambaye atakuja amsaidie kuchukua video pamoja na picha tofauti tofauti apeleke kwenye hilo dili. Kenneth bwana, kumbe naye alishawahi kuwa photographer. Ikabidi bwana akanunue kamera aje aifanye hiyo kazi mwenyewe kwa Oprah. Basi jamaa akampiga picha nzuri na video nzuri kweli kweli Oprah. Oprah alishangaa kweli kweli. Jamaa akasema nishawahi kuwa photographer, kwa hiyo hii kazi naijua vizuri. Basi wakiwa hapa nyumbani, Mena bwana akawa amekuja hapa na akawa ameipenda kamera na nini, akaomba afundishwe jinsi ya kuitumia. Kenneth akasema hakuna shida. Basi akaanza kumwelekeza pale namna ya kutumia kamera. Kesho yake Oprah na Kenneth wakiwa hapa nyumbani, Mena akawa amekuja hapa akachukua simu ya mamake na kuanza kumpiga picha Kenneth. Ameshafundishwa namna ya kutumia kamera. Sasa alipomaliza kumpiga picha Kenneth, akaenda kwa mama yake. Mama akawa anaona kama usumbufu. Mtoto bwana kwa mara kwanza tena akaongea. Akamwambia mama, siweke pozi. Oprah alishtuka, shangaa, akamwambia mwanangu umeongea. Akamkumbatia pale kwa furaha kweli kweli. Basi bwana, kesho yake wakaenda kwa therapist. Awamu hii bwana Mena tena hakutaka kuacha tena kuongea, akawa ameongea mazima. Mama alifurahi kweli kweli. Therapist akamwambia unaona sasa, japo sasa hivi hataongea kama alivyokuwa anaongea mwanzo, lakini jaribu kumpa muda, atakuwa sawa kadri siku zinavyozidi kwenda. Oprah akasema hakuna shida, kuna shida, nafurahi kweli kweli. Therapist akamuuliza kitu gani ambacho umefanya mpaka akaongea, labda kuna mtu mpya amemuongeza katika maisha yenu. Oprah akasema ndiyo, nimeingia kwenye mahusiano na mtu. Sasa Oprah akauliza, ina maana huyo mtu sasa vipi siku akiondoka katika maisha yetu atarudi tena kuwa bubu? Therapist akasema kwa hapo siwezi kujua, lakini tuombe Mungu hicho kitu kisitokee tena. Basi bwana, siku moja Oprah na Kenneth walikuwa supermarket. Ghafla Kenneth akashikwa kama na mshtuko. Oprah akamuuliza vipi, uko sawa? Jamaa akasema ya, niko sawa, niko sawa. Lakini jamaa inaonekana ni kama kuna kitu kinamsumbua. Basi wakaendelea pale kufanya shopping. Baadaye Kenneth akiwa hapa nyumbani kwake peke yake akawa anakumbuka daktari alivyomwambia kwamba hali yako inazidi kuwa mbaya day after day, ugonjwa wako unazidi kuwa mkubwa zaidi. Sasa siku moja Kenneth bwana ikabidi awe muwazi kwa mwanamke wake Oprah, akamwambia kwamba nilikwenda kupima hospitali na nikaonekana nina uvimbe kwenye mwili wangu ambao unazidi kukua kila siku kwa kasi ya ajabu. Oprah alishtuka, akamwambia hebu acha utani bwana, utani gani huo? Jamaa akasema ni kweli. Oprah akainuka akasema tangu lini? Jamaa akasema ni miezi 6 sasa. Unajua Oprah alipagawa ise kwamba jamaa ana uvimbe kwenye mwili wake, timinzi kwamba sijui ni kansa sijui ni nini. Oprah alichanganyikiwa ise. Oprah bwana aliporudi nyumbani kwake akiwa hapa ana huzuni kweli kweli, wifi yake akawa amekuja hapa akamkuta Oprah yuko sawa kabisa. Akamuuliza vipi, nini tatizo? Oprah akasema Kenneth anaumwa, siko tayari kupoteza mwanaume mwingine ninayempenda, siko tayari. Wifi yake bwana akamkumbatia pale na kusema Mungu atamsaidia. Kesho yake Oprah akaenda kwa mchizi, akamkuta mchizi hali yake inazidi kuwa mbaya sana. Oprah bwana akamwambia jamaa kuwa niahidi kwamba utapambana na utapona. Siko tayari kupoteza mwanaume mwingine ninayempenda, siko tayari, niahidi kwamba utapambana juu ya ugonjwa wako. Jamaa akasema ndiyo, nitapambana na kuahidi. Oprah aliporudi nyumbani akamkalisha mtoto wake akamwambia Kenneth anaumwa. Mena akauliza ina maana naye atakufa kama baba alivyokufa? Oprah akasema hapana, lakini ya Mungu ni mengi. Sasa naomba niahidi mwanangu kwamba najua wewe ni mtoto imara na utakuwa imara siku zote, haijalishi kitu gani kitatokea katika maisha yetu. Oprah ameamua kufanya hivi kwa sababu uwepo wa Kenneth katika maisha yao ndo alifanya Mena akaongea. Kwa hivyo sasa hapa ni kama anaandaa mazingira kuwa chochote kikitokea kwa Kenneth, Mena asije tena akakutwa tena na ile hali ambayo ilimkuta kipindi baba yake amefariki. Ndio maana sasa ameamua kuweka haya mazingira kwa mwanaye mapema kwamba Kenneth anaumwa na we mtoto wangu ni imara, ni ahidi utakuwa imara siku zote katika maisha yetu, haijalishi kitu gani kitatokea. Basi bwana Oprah na Kenneth wakaenda hospitali. Daktari akasema kuwa kutokana na uvimbe wa jamaa inabidi afanyiwe operation kwa sababu dawa hazitofanya kazi tena. Basi bwana jamaa akafanyiwa operation na operation ikaenda vizuri kabisa. Daktari kwa mara ya kwanza akamhakikishia Oprah kuwa jamaa yuko sawa, ule uvimbe umetolewa wote na amepewa matibabu stahiki kabisa. Kwa hivyo ataruhusiwa kwenda nyumbani na baada ya pale kila kitu kitakuwa sawa. Baadaye wakawa wameruhusiwa kutoka hospitali. Walipofika tu nyumbani, jamaa akaomba kisi kwa Oprah ise. Do, mgonjwa ana uchu kweli kweli. Usiku akiwa amelala, jamaa anataka mzigo. Oprah akamwambia wewe ni mgonjwa bwana, hebu pona kwanza, ama mambo mengine atafuata. Baada kama siku mbili tatu, siku moja kumekucha asubuhi, jamaa bwana akatoka akamkuta Mena yuko hapa anapata breakfast. Sasa mchiza akamwambia Mena kuwa nataka nimuoe mama yako, lakini siwezi kufanya hivyo bila kupata baraka zako, kwa sababu wewe ndo mtoto pekee wa Oprah. Mimi siwezi kureplace pengo la baba yako, lakini nakuahidi nitakuwa baba bora kwako. Mena akasema hakuna shida, una baraka zangu zote. Oprah bwana akawa amefika hapa, jamaa akapiga goti akamvisha pete mbele ya mtoto, ikawa ni furaha kweli kweli pale. Na hapo tunakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa When Love Calls.